Simba kinachotutesa ni standard yetu tuliyoweka wenyewe, na hakuna timu duniani ikawa kwenye peak standard ile ile mechi zote muda wote.
Mm. Uh-huh. Standard. Mm. Mm. Mm.
Majani kila siku leo nitajaribu kuongea ile lugha yake anazungumzaga ile.
Mm.
Anasema kuna kitu kinaitwa plus na kuna kitu kinaitwa permanent.
Mm. Mm.
Wenzetu wako kwenye class, Simba iko kwenye permanent. Kwa hiyo watu wanataka kuona kile kile kila siku, wakati wote waone kile kile ambacho kimekuwa kikionyeshwa na Simba.
Mm.
Ikitokea ukasheki kidogo, siku mbaya kazini, umeyumba kidogo, matokeo yake ndio haya, wala sijali.
Mm.
Sasa nataka nikwambie, si
Mm. Kuyumba kwenu hapa, permanent yenu hapa, kutoka kwenye class mpaka permanent, mmefikaje hapa?
msimu uliopita tulianza ligi mechi nne za kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Mechi ya kwanza tulifunga Ihefu goli 2-1 pale Mbeya kwa tabu sana, shida kweli kweli.
Mm. Mm.
Mechi ya pili tukapata sare goli 1-1 na Mtibwa pale Morogoro.
Mm.
Mechi ya tatu tukafungwa na Ruvu Shooting.
Mm.
Mechi ya nne tukafungwa na Tanzania Prison tukiwa na Chama na Miquissone.
Mm.
Mechi nne
Tanzania Prison Chama hakuwepo, labda niliweka kumbukumbu hapo.
sawa, anyway walikuwepo kwenye kikosi hata kama hakucheza hiyo mechi kwa sababu 1 2 3, lakini alifika mwisho wa msimu, mwanzo alichelewa tu kuruja, lakini mechi kuna ambazo alicheza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndani ya mechi nne tulikusanya pointi 4.
Mm. Mm.
Msimu huu mechi nne tumekusanya pointi 8.
Mm.
Unapata hapo ujasiri wa kusema kikosi cha msimu uliopita kilikuwa kizuri kuliko cha msimu huu? Namba zinaongopa? Namba huwa haziongopi.
Haziongopi. Mm.
Kwa hiyo msimu uliopita tulianza vibaya kuliko msimu huu. Kwa sababu hiyo inakuondolea ule uhalali wa kusema Simba ya msimu uliopita ilikuwa ni bora kuliko ya msimu huu.
Mm.
Nataka nikwambie.